Haya, nikikuja kwa mtu anajiita Farouk Kibet. I think huyu jamaa ukiangalia historia yake vile inakuja, unaweza shindwa huyu mtu anaishi aje. Farouk Kibet nashangaa pia yeye saa hii anasema yeye ni kama ndio anaongeanga kama deputy president sometimes. Sasa ile mshahara yenye anakula hata inashinda ya MP. Sasa hii pia yeye anataka kuvaa ile kiatu ya nani ya Sudi. Watu wangapi? Wawili. Sudi hakusoma lakini ako na degree. Farouk Kibet hata wajui kama alimaliza class 8 hawajui juu mtu hata hana ofisi, wajui anakaa aje. Lakini unamuonanga hivi. Na hata wajui mpaka shule yenye alisomea. Lakini ukisikia huyu mwanaume akiongea unafikiria ni mtu ako na degree kama ya Jakoya. Mimi nataka kuambia Farouk Kibet hivi. At least wewe ni mwanaume na uko karibu na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ni Mkale, wewe ni Mkale. Sasa hata sasa ukitaka MP using'ang'ane. Hii kitu utachukua juu uko pale na mwizi atakuibia na utapata hizo kura. So Farouk Kibet juzi nimemuona wapi? Nimemuona Eastern, huyu Kambani, akisifu Mutuse. Akimwambia atakuja kuongoza kwa siku ngapi? Siku tu moja. Jana sijui alikuwa Western. Tena akasifu tena mwingine. Nauliza Farouk Kibet, mbona uendi kwenu Kalenjin? Uuzie Ruto sera huko. Wakamba wako na mtu wao. Sisi Western tuko na watu wetu. Sasa wewe ukizunguka, zunguka Kenya mzima, ukishafika hapo 2027 ujipange kusimama MP. Wacha kukampenia mtu na wewe mwenyewe unataka MP. Iko tu Farouk Kibet ako tu kama Ruto, yani Ruto anamtumia kama ni kipita njia. Enda unitafutie hii. Na yeye mwenyewe hajielewi. Sasa amepiga watu wangapi pale kwa ofisi? Alafu mnaniambia Farouk Kibet akiwa MP. Je, pale penye anaenda kusimama kuwa MP, wale watu watapumua? Si watu wengi watapigwa? Farouk Kibet ako kama mtu mwenye akili yake hayuko sawa. Farouk Kibet anakaa kama mtu mwenye msimu, yani kama ni mchawi. Yaani mtu hajielewi. Yeye hako tu. Sasa Ruto ameanza kumtumia. Yeye ndiye anaenda kwa akienda mahali yeye ndiye anaongea kwa niaba ya Ruto. Unagawa watu wangapi? Alafu ananiambia anataka MP. Ukisikia Kindiki ako Mount Kenya, yeye ametumwa Ukambani. Yeye ndiye anauzia Ruto sera na mnasema huyu mtu anataka MP. Na hata wale watu wenye wanaenda kupatia Farouk Kibet MP, mkae mkijua mnaenda kuumia. Na tena ndio swali unafaa jiulize, nani atampigia kura? Mtu unatengeneza, unafaa utengeneze history ikuwe mzuri. Hata mtu akiingia pale anajua huyu ni mtu fulani. Juu Ruto tunajua wanatudanganyana na hizo, hata alianza kuuza mayai ndio akakuja akakuwa MP. Kutoka MP ndio huyu amekuja amekuwa deputy president. Mpaka sasa hivi yeye ni president. Lakini Farouk Kibet wanakuambia wajua alisomea wapi. Hawajua hata alimaliza shule. Wajua hata ofisi yake iko wapi. Halafu mnatuambia mtu kama huyu ukimpatia tu akuwe MP. Wewe ujue ofisi ya huyu mtu unampatia MP. Bwana Wakale, msikae kama ng'ombe. Unajua ng'ombe imlibaki na ng'ombe mbili zenye ziko Rift Valley. Ng'ombe ya kwanza ni Sudi, ng'ombe ya pili ni Farouk Kibet. So angalieni ule mtu anakuja kuwafanyia maendeleo. Msianze kuangalia ati mtu anakuja kuambia anataka MP na mtu mwenyewe hajielewi, yeye mwenyewe anakaa wapi. Mtu mwenye labda anaweza kuwa anajua kwa Farouk Kibet, anaweza kuwa ni Ruto ama ni Mungu peke yake ndiye anajua kwa Farouk Kibet ni pale. Alafu wajinga mpate mnapigiwa kura, mnampigia mtu kama huyo kura.
Mtakuwa mmejikaranga kwa mafuta, mwenyewe mtakuja kulia baadaye mregret. Tafuteni mtu mwingine mwenye ako na sifa mzuri, mwenye ako na maoni na nyinyi, lakini mkitafuta mtu kama Farouk Kibet, hiyo mtakuwa mmejikaranga mapema. Baada ya kuongea mtakuwa mnapigwa kila siku. Juu Farouk Kibet mimi hata angekuwa anatoka Western, ati waseme sasa anatoka kwa eneo langu kule Butere, ati nimpigie kura, hapo nitakuwa nimejikaranga mara mbili. Na tena Farouk mwenyewe ajiulize ni nani atampigia kura? Huyu sasa anatumika tu. Ako tu kama kiatu kishatumika, ikiharibika inarushwa huko. Hiyo ndio kazi ya Ruto anafanyanga. Hii Farouk mmoja huyo ndio Rigathi Gachagua ndio akutana na Ruto. Rigathi Gachagua ndiye alijua mahali alitoa ni Farouk Kibet. Na akakuja akarushia hiyo mzigo nani? Akarushia Ruto. Sasa Ruto anang'ang'ana na mzigo yake polepole kwa mlima. Alafu unatuambia mtu kama huyu mnataka mpatie MP. Mimi nawaambia watu eneo la Farouk Kibet mahali anatoka. Bwana, huyu mtu msimpigie kura. Huyu ni muuaji. Na tena kwa ofisi yake mtu wewe kuingia. Hata unapeleka malalamishi huko, utapigiwa huko. Farouk Kibet ako tu kama, yani Farouk Kibet si mtu mwenye ako na akili timamu. Msimuone hivyo. Mimi narudia nikiambia Wakale, angalieni mtu mtapigia kura. Farouk Kibet akikuja kuuza sera za Ruto auze, lakini zake msikubali. Mumfurahishe. Na akikuja na pesa kuleni. Mkishakula mnajua mtu mnapigia kura. Sasa hii mnahangaika vile sisi tunahangaika. Mimi hakuna mahali ninayosema ati mimi nahangaika peke yangu mkala hangaiki. Tunahangaika sisi wote. Sote na mkijiingiza ile eneo la Farouk anatoka, mkijiingiza kwa hiyo mtego, mtakuja kulia. Hakuna maendeleo itafanyika huko. Itakuwa kama hii chama yetu ya ODM. Raila kisha unga mtu mkono, mtu akienda afanye maendeleo. UDA the same same. Sasa mimi naambia Farouk Kibet, wewe endelea kukaa na Ruto karibu, umlinde kama bodyguard wake. Ukimaliza shughuli zake, wewe ondoka, utengeneze jina ikuwe mzuri, utakuja upatiwe kura. Lakini kwa saa hii hakuna mtu atakuja kupigia kura. Na Wakale si wajinga. Wakale si wajinga vile unafikiria. Watu wenye tu watakuja tu wakupigie kura na wewe mwenyewe ujulikane unakaa wapi. Na hakuna hata mtu mwenye ameshawahi kuja kwa ofisi yake akajua ofisi ya Farouk Kibet ni hii. Yaani unakaa kama mwizi. Unakaa kama jambazi. Then alafu upate mjinga anaenda tu anaona tu yeye anaenda kupigia Farouk Kibet. Wewe akili yake itakuwa mzuri. Heri hata upelekwe Mathare. Upimwe akili. Mtu hata hana maoni na Kenya, hii Kenya. Farouk Kibet ni mtu ananga maoni na, yani Farouk Kibet ukikuja na Sudi, wale watu hawananga maoni na Wakenya. Wewe ukisikia umeongelea president vibaya, unasikia tutakukujia. Sasa Farouk kama hajasoma, angalia mtu kama Sudi kwa parliament hawezi akaongea. Lakini akikuja huku nje ndiye anaongea sana. Je, Farouk Kibet ataongea? Asanteni.